Sijui kama usalama wa Kelvin kutoka hapo ofisini kwa huyu shetani Mzee Gamba utakuwa mkubwa, kwa sababu Mzee Gamba ni muuaji mmoja hatari sana. And muda huo Tina hata kama msamaha wake utaombwa, nina hakika mzee wake lazima ataingia na wasiwasi mzito. Moja, Kelvin kaingia ndani hapo ama ofisini hapo, muda huo huo Tina na yeye anaingia. Then topic inayofuata kwa Tina ni kuomba msamaha na kukubali kuisimamia hiyo kampuni. Unadhani mawazo ya shetani baba Tina yatawaza kama hapo awali kuwa mali zitakuwa mikono salama kweli? Na tunajua kabisa Tina bado ana chembechembe za kumpenda Kelvin hata kama mambo yamekuwa mazito. Muda huo Loveness yupo kitaa, mambo ni magumu, upendo wa kweli umeanza kumsumbua. Kelvin haonekani, amemtafuta hajamuona. Mama Kendi amebaki na mashaka mazito, hawa wote hawaonekani. Je, unadhani Mama Kendi anaenda kuwaza jambo gani juu ya Loveness au Kelvin? Anyway, jibu ambalo umejipa kwenye ubongo huenda ni sawa, ila ngoja kwanza nikusafishe akili kwa kukunoa zaidi na tuanzie hapa. Naomba nikukumbushe jambo fulani. Unakumbuka nilikwambia wiki jana kwenye analysis iliyopita kuwa Tina ndiye mtu ambaye hapo baadaye inaonekana atakuja kuikomboa kampuni na kuirudisha mikononi mwa mzee Kelvin. Na kama ikawa hivyo, maana yake ndoa kati ya Loveness na Kelvin sidhani kama itakuwepo. Nasema hivyo kwa sababu kipindi Tina anaambiwa na Dennis kuwa akaombe msamaha kwa baba yake, yani arudi akaombe msamaha baada ya kuonekana amemkosea, Dennis ameongea kauli yenye utata kidogo, amesema taratibu, Tina utanielewa. Halafu hapo awali Dennis alikuwa ni mbogo kwa sekunde kadhaa baada ya kuulizwa kuhusu ndoa kati yake na Tina, na kiuhalisia Dennis anaonesha jambo fulani kubwa sana. Nina hakika dhumuni la Dennis kwa sasa ni kutaka kuhakikisha kwamba anaitapeli kampuni ya Mzee Gamba na inakuwa mikononi mwake. Ndicho kitu ambacho binafsi nakiwaza sana. Sijui mwenzangu umewaza kama mimi au ipoje. Jambo la pili kuhusu Tina kuwasili pale ofisini kwa Mzee Gamba. Nina hakika Mzee Gamba uwezo wa kumpatia kampuni Tina amini aisimamie ni mzito kwa sababu ya mashaka ambayo atayapata juu ya ujio wa Kelvin. Ila ni kipi hasa ambacho kitamkuta Kelvin hapo ofisini ingawa Mzee Gamba ni muuaji? Na pili, kwa kuwa Tina na Kelvin bado hawajatalakiana, basi mzee anaweza kuwaza kuwa hawa wanaweza kukaa wakaelewana, mwishowe kampuni iwe upande wa mzee Kelvin haraka sana. Sawa, Kelvin huenda akaongea lolote kwa ajili ya kumtishia Mzee Gamba na Tina akawa upande wa Mzee Gamba kwa kumtukana Kelvin na kumfukuza hapo, kisha kuomba msamaha kwa baba yake na kuomba kukabidhiwa kampuni ili aanze kuisimamia. Je, next time Kelvin atakuja hapo peke yake? Ndilo swali ambalo huenda likaupasua ubongo wa Mzee Gamba. Na kama kweli ikatokea Tina akapewa kampuni hiyo aiongoze na bado ndoa kati yake na Dennis haijafungwa, basi hapo Dennis anapaswa kujiandaa kupigwa na kitu kizito kwa head. Sawa, huenda Tina asiolewe na Kelvin kwa kuwa ni mjamzito. Kama ataamua hivyo, maana yake aitoe mimba hiyo au Tina atumie moyo wa huruma kuirudisha kampuni kisha kuamua lolote litakalomkuta kutoka kwa Dennis limkute ingawa ana mimba yake. Anyway, huku kwa Mama Kendi, kama Loveness atarudi basi atamjuza kuwa nimetoka kumtafuta Kelvin na sijamuona kwani hajalala ndani. Na kama Loveness hatafanikiwa kurudi, basi mawazo ya Mama Kendi yatakuwa pande mbili. Moja, Kelvin na Loveness wametekwa. Pili, labda watu hawa wana ukaribu wa kimahusiano, wameondoka kwenda pahala, yani mawazo ni mengi yatakuja kichwani mwa Mama Kendi ukiachana na haya mawili ambayo nimekujuza. Basi nikakwambia hapo awali, je, ni hiki ambacho ulikuwa unakiwaza ama kuna kingine? And kama ikitokea Loveness akarudi nyumbani, basi litabaki wazo moja kwa Kelvin, atakuwa ametekwa au ameenda pahala kwa hasira alionayo. Nadhani mpaka hapo umenoleka ubongo kwa kina. Safi. Karibu Kibox Media na utatema the film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au ubashiri ya matukio ambayo huenda Yanakuja yatakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timoth nipo hapa, nitakusafisha ubongo kwa kuunoa vizuri mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Nimeumia sana na laana ya mzee Kelvin aliyoitoa kwa mwanae, eti kuanzia sasa sio mwanae kwa maana ya Kendi, na tena lolote baya limkute. Sawa, Kendi kakosea, ila hakupaswa kuongea maneno makali namna hiyo, huyo ni mtoto. Ona sasa mama Kendi halali analia kama kuna msiba, maskini ya Mungu, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi, tena ni mama. But nimeona kama Loveness analipiza baadhi ya majibu kwa Kelvin, hasa alipomwambia aende akapumzike ndani, akasema mbona umekuwa mbishi sana siku hizi Kelvin? Mapenzi bana, we acha tu. Ukimya kuhusu Diana na Kisinja unatoa majibu mtambuko kuwa watu hawa tayari wanaweza kuwa hawapo duniani, kwani wangalikuwa hai wangalionekana kwenye scene kadhaa, lakini ni kimya kama maji ya mtungini. Finally, wewe unaona Kelvin atatoka ofisini kwa mzee Gamba salama kweli? Na Kendi huko aendako kama yakimshinda atarejea nyumbani au mzee Kelvin atakuwa mbogo? Na mtazamo wako kwa Tina juu ya kurudisha kampuni ya mzee Kelvin unanukia au bado hauna uhakika nao? But nimependa namna Loveness anatake care kwa Kelvin walau kwa sasa, kama akitokea amini yakatokea mambo yakakaa sawa, basi ndoa kati ya Loveness na Kelvin ipite tukifinye cha mtume, ili kila mmoja ajiandae kulea mapacha, kwa sababu itakuwa ni ndoa yenye baraka nzuri na mama ataipenda. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na swali ambalo utakuwa nalo, maoni yako pia. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, basi hakika itaondolewa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.